الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام على الحسين وعلى ابن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أبي الحسين. Al-Imamu Al-Hussein alayhi salam alipokuwa katika safari yake akielekea katika mji wa Kufa au katika nchi ya Iraq, alipokuwa njiani alikuwa na baadhi ya vituo akiwahutubia watu aliokuwa nao katika msafara ule. Lakini katika msafara huu alienda njiani akakutana na bwana aliyejulikana kama Hur bin Yazid ar-Riyahi. Hur bin Yazid ar-Riyahi ndiye aliyemzuia al-Imam al-Hussein njiani katika safari yake. Na Imam kila alikuwa akijaribu kumwambia tuache tuende, akawa hamwachi kwa sababu amri ya kiongozi wake Ubaidullah bin Ziyad ilikuwa imefika, akaambiwa kwamba amzuie al-Imam al-Hussein alayhi salam na amweke katika jangwa, jangwa ambalo halina maji wala halina kizuizi chochote, kwa maana sehemu ambayo itakuwa jua na kila kitu linawapiga watu wa nyumba hii tukufu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Barua ya Ubaidullah bin Ziyad ilipomfikia Hurr bin Yazid ar-Riyahi, akamwambia al-Imam al-Hussein na aliokuwa nao kwamba amri imeshafika, na amri hii ni kwamba mimi niwazuie katika ardhi hii, wa ila mkubali mambo ya Yazidi, tekeleze yale anayoyataka. Na kama inavyojulikana kwamba al-Imam al-Hussein hakuwa tayari na hili. Kwa hiyo ilipofikia hapa ikawa ni dharura al-Imam al-Hussein ashuke katika ardhi aliyokuwepo. Tarikhi inaeleza kwamba al-Imam al-Hussein aliangalia ni kama anatafuta kitu, alafu akauliza ma ismu hadhihi al-ardh, akauliza jina la ardhi waliokuwepo. Akaambiwa hii ardhi inaitwa ardhi At-Taf, jina lake ni Taf. Akasema je, haina jina lingine? Akaambiwa kwamba ardhi hii inaitwa Karbun wa Bala, yani Karbala. Akasema Allahumma a'udhu bika min al-karbi wal bala, akimwomba Mwenyezi Mungu kwamba amkinge kutokana na dhiki na balaa. Ilipofikia hapa, Al-Imam al-Hussein aliwageukia wafasi wake na jamaa zake aliokuwa nao, akawaambia hadha maudhi'u karbin wa bala, hapa ndio sehemu ya dhiki na shida. Inzilu hahuna, shukeni hapa. Hahuna mahatu rihalina, hapa ndio tutakapoweka kambi yetu. Wa masfaku dimaina, na hapa ndio damu zetu zitamwagwa. Wa hahuna mahalu kuburina, na hapa ndipo kaburi zetu zitakapokuwa. Bihadha hadathani jaddi rasulillah, haya ndio alioniambia babu yangu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fanazalu jamian, hapa ndipo wakashuka na balaa zote zikawashukia watu wa nyumba hii tukufu mpaka siku ya 10 ambayo waliweza kuuliwa katika ardhi ya Karbala. Inna lillah wa inna ilayhi rajiun.
Wa sayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun. Allahumma inna nas'aluka wa nad'uk bismika al-azim al-a'zam al-a'azz al-ajall al-akram, farij anna ya Allah farajan ajilan kariban kalamhil basar. Mwenyezi Mungu, kila mwenye shida muondolee shida zake, kila mwenye matatizo amuondolee matatizo yake, mwenye haja Mwenyezi Mungu amkudhie haja zake. Nimeombwa niwe na dua maalumu ya watu ambao wananuia kumzuru al-Imam al-Hussein alayhi salam. Wale ambao hawajajaliwa ziara ya al-Imam al-Hussein, Mwenyezi Mungu awape taufiki ya kumzuru al-Imam al-Hussein alayhi salam, na wale ambao washamzuru Imam, Mwenyezi Mungu awape taufiki zingine za kumzuru Abi Abdullah al-Hussein alayhi salam. A'zama Allahu ujurana wa ujurakum bimusabina bil Hussein alayhi salam.